Shadrach, Meshach na Abednego ni vijana ambao walichukuliwa Babylon. Walichukuliwa Ebrania, sorry. Walichukuliwa Ebrania kwenda Babylon. Hawa vijana watatu walipochukuliwa walikuwa vijana wadogo, lakini walikuwa vijana ambao ni mahiri, walikuwa na akili njema na walikuwa na uwezo wa kupambanua mambo. Kwa nini? Nikajiuliza siri yao ilikuwa ni nini? Walikuwa wamefundishwa kumwabudu Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Hello. Kwa hiyo ibada ya kweli, hawa vijana wakajaribiwa katika mtazamo wa ibada. Walikuwa na Mungu wanayemwabudu, na Mungu huyo ni Mungu wa kweli wa mbinguni. Wakajaribiwa na hivi wakatengenezwa utaratibu, njama ikatengenezwa, hata wengine wao watatengenezwa njama ikatengenezwa kwamba hawa vijana mfalme anawapenda na vile na vile, tunafanyaje sasa ili kwamba tuwapate? Wakiwapima kwenye kazi, wachapa kazi; wakiwapima kule ofisini, waaminifu; kuja kwa wakati, waaminifu, wanakuja kwa wakati, wanachapa kazi zao kwa uaminifu kweli kweli. Na mimi nakuagiza katika jina la Yesu, kafanye kazi kwa uaminifu. Kama ni kuimba, imba kwa uaminifu. Kazi zako kwa idara, fanya kwa uaminifu. Kazi zako huko shambani, fanya kwa uaminifu. Kama ni sini, kazi zozote zile, fanya kwa uaminifu. Vijana hawa wakapelekwa katika swala la kumwabudu Mungu. Wakagundua kwamba ili hawa vijana uwakoseshe, watenganishe na Mungu wao. Na ngoja nikwambie siri ya kina Shadrach, Meshach na Abednego, walikuwa wamejiungamanisha na Mungu. Ukijiunganisha na Mungu wa kweli, utashinda katika kila eneo. Jamani, Bwana asifiwe. Utashinda katika kila eneo. Kwa hivyo wakajaribiwa, wakaambia sasa hawa watu tunafanyaje? Tutengeneze ndama wa shaba, tutengeneze sanamu. Maana sasa inaonekana katika ule unabii, wewe mfalme ndio kile kichwa cha dhahabu. Sasa tunafanyaje? Akasema sasa mfalme anaomba tukuletee wazo. Wazo gani? Tutengeneze ni sanamu likubwa, alafu lote liwe la shaba. Aha, baada ya hapo tulisimamishe katika uwanja wa Dura. Aha, wazo jema. Alafu baada ya hapo agiza watu wote, maliwali, madiwani na kadhalika, wakuu wote wa serikali waje waizindue kwa ngoma na vishangwe na vigelegele, waje waizindue pale. Ehe, hiyo haina shida. Mfalme akasema sawa sawa, akasaini. Na siku hiyo watu wote waanguke kifudifudi inapozinduliwa. Mfalme akatazama akasema hiyo haina shida. Kumbe anayetafutwa sio mfalme, ni Shadrach, Meshach na nani? Hao ndio wanaotafutwa. Kwa hiyo ukiona hila zote shetani anazozifanya, hatafuti walevi. Walevi alishawapata. Kwa hiyo hahangaiki na walevi. Hatafuti wachangudoa, alishawapata. Hahangaiki na wachawi, maana alishawapata. Anahangaika na wewe unayemtafuta Mungu. Hello? Hello? Vijana wakafikiria, wakasema kitendo cha kuitwa kwenye uwanja wa Dura sio tatizo, tutaenda. Wakaenda, wakawa watii, wakafika pale. Walipofika pale, filimbi zikapigwa, hakuna shida. Matwari yakapigwa, hakuna shida. Saa ya kuabudu, wakasimama wakasema Mungu wetu yuko juu. Hey, ningekuwa na watu vichaa wa Yesu hapo wangepiga kelele waseme amina. Wakasimama wakasema Mungu wetu yuko juu. Huyu Mungu wetu sio sanamu. Hatuwezi kusujudia sanamu. Hivi ni vitu vinavyoharibika kwa muda. Mungu wetu haribiki, Mungu wetu hapiti. Hatuwezi kusujudia sanamu hii. Wakasimama kutetea yao. Amen. Kwa nikwambie, jambo linakuja katika maisha yako, litakuja katika masuala ya kazi, litakuja katika masuala ya familia. Maana unashangaa siku ya ibada kitimbwitimbwi timbwiri timbwiri limetokea hapo nyumbani. Unaenda kwenye ibada ama uendi? Au hayatokeaki? Unaweza ukashangaa timbwili limetokea hapo, ukiangalia hata mlango huoni wa kutokea. Baba na mama, timbwili likatokea. Hata kama hivyo vitokee vyote, usimwache Mungu.